Sasa katika hiyo kuhifadhi mazingira na elimu ya mazingira, basi Chumbe imejitanua zaidi kuona kwamba itafute vijana wa rika hili lenu la vijana ambao watakuja kukuwa trained Chumbe ili kuweza kuwa marenja. Na hii inatokana na kitaalamu ya saikolojia ya elimu kwamba mtoto wa kike unapompa elimu, unapompa mafunzo ya aina yoyote, basi ni kweli kwamba umeipa jamii yote, kwa sababu wao neno lao huwa lina nguvu mara nyingi, na wao ndio watumiaji wakubwa wa mazingira yanayotuzunguka hapa Zanzibar. Sasa tulitoa tangazo na alhamdulillah walijitokeza watu wengi sana kuomba hizo nafasi. Hesabu inaonyesha sio kwamba ni nyinyi watu 10 tu, kulikuwa na wengine wengi walijitokeza. Sasa baada ya kufanya upembuzi ndio mkateuliwa nyie watu 10, mwende kwanza mkakukague kule Chumbe vile kulivyo na kuridhisha nafsi zenu kwamba hii sehemu mimi ninaweza kukaa nayo kwa muda fulani, na muda uliowekwa ni miezi 3 baadaye, ambao wenyewe mmetumia siku 5 zile kwa ukaguzi feasibility. Baadaye baada ya kufanya uteuzi, wale wawili ndio watakwenda kukaa miezi 3, na watakapokaa huko basi watajifundisha kitu kimoja kimoja ambacho nyinyi mumejifundisha kwa siku 5, wao watajifundisha vitu hivyo kwa muda mrefu wa miezi 3. Na hata watakapomaliza basi itakuwa ni kweli ni watu ambao ni very competent, very competent. Watakuwa wanajua masala ya conservation, watakuwa wanajua masala ya baharini yanayohusiana na mambo ya patrolling, yatakuwa wanafahamu namna gani ya kuzungumza vyema na wavuvi, lakini watajua namna gani ya kwenda kueneza elimu ya mazingira huko mitaani au sehemu yoyote ambayo labda Mungu amemjalia riziki yake kupata. Lakini watakuwa wanajua ile maana ya utalii wa kimazingira, na watakuwa wana uwezo wa kuchukua wageni kuwatembeza katika maeneo hasa yanayohusiana na mazingira. Pamoja na hayo, na uwezo mkubwa wa kuweza kukaa pamoja na jamii. Hayo mafunzo hayo watakuwa nayo na mengineyo. Sasa baada ya muhtasari huu niliotoa, namna gani tuliwapokea, namna gani tuliwachagua, na uchaguzi wa mpaka kufikia nyinyi haukuwa kwa rahisi rahisi kijumla, ulikuwa ni mgumu mno, na tunaweza tukasema kwamba nyote grupu hili la watu 10, watu 10? Basi nyote ni kwamba mumepasi, hakuna aliyefeli hata mmoja, nyote mumepasi.
Sababu mimi nilikuwa kama msimamizi mkuu wakati tulipokuwa pamoja pale Chumbe, tukipata mafunzo pamoja, na kwa mtazamo ukiangalia ni mtu ambaye si sana nilikuwa nikikaa katika darasa na kusomesha. Kwa hiyo walimu wengi tulikuwepo pale kwa ajili ya kufundisha, lakini mimi niliwekwa kama mkuu wa kuweza kusimama pamoja na nyinyi au kushiriki pamoja na nyinyi katika kila kitu. Na kwa hakika wale ambao walizania kwamba pengine majumbani huko yawezekana wazazi na wengine walipata ugumu kutokana na kwamba lile neno la kusema kwamba mahotelini kuna hatari, kuna hivi, kuna vile, ule mtazamo ule nyinyi wenyewe mliweza kuona, na kama wazazi pia wangeweza kuona, pengine mara ya pili wala wasingekuwa na ugumu wa kusema kwamba naweza kumzuia mtoto wangu ama ndugu yangu kwenda katika ile sehemu, si ndio? Kutokana na yale maisha ambayo umeyaishi kule iko tofauti na vile watu wanavyozani. Na vile vile mimi nilikuwa upande wenu, yani kifupi nilikuwa nikiwabana katika kila pande. Ukipiga kona na wewe ukila kona na wewe, muda umeisha hivi, umeona? Kwa hiyo ni kwamba upo katika sehemu iliyokuwa salama, haina tatizo, si ndio? Na watu wake pia ambao walikuwepo huko ni watu ambao salama, pamoja na kwamba ni kuangalia kwamba katika yale ambayo tunayafanya mafunzo yanaenda vizuri na kwa wakati, na ndio maana kuna usimamizi, si ndio?
Lakini kiufupi pale pako salama, hata ukitembea peke yako, sio kwamba labda unasimamiwa kwamba kuna watu pale wana hatari, hapana. Ila tu tunaenda kwamba kuangalia kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo tushukuru kwa hilo, lakini pia tuweze kuzungumzia kwamba kiufupi yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, tumeyafanya, tunayajua, lakini tunajaribu tena kuyareview tena kwa maneno kwa kiufupi. Tumefanya mambo mengi tulipokuwa Chumbe, yale ambayo yameorodheshwa katika zile ratiba zetu, lakini pamoja na hayo, kwa kuwa ni binadamu, pengine tumejifunza vitu mbalimbali vilivyokuwa nje na yale ambayo yameandikwa. Namna gani kwanza? Haya, yale ambayo yameandikwa, tuna ratiba tulikuwa tunayo kwamba tukitoka hichi tunafanya hivi, tunatoka hichi tunafanya hivi, si ndio? Lakini wakati mwingine kuna nyongeza zinaongezeka pale baada ya kuona kwamba hichi kinapendeza zaidi kukiendeleza, na tunavirudia. Kwa mfano labda ulikuwa unaogelea, kwa hiyo muda siku ambayo ya kuogelea ilikuwa ni siku moja ambayo imewekwa siku moja kwa ajili ya mambo ya kuogelea. Lakini ukiangalia, je, tulifanya siku moja? Hapana, tulifanya zaidi ya siku moja. Kwa nini? Kwamba zile ni nyongeza, kwamba ni kitu ambacho kilipendeza zaidi kwa mambo ya kuogelea. Kwa hiyo katika hayo mambo mengi ambayo tumefanya, tumeweza kufanya hiyo kuogelea, kujifunza kuogelea, na tu si kujifunza, lakini kupata idea katika yale mambo ya kuogelea. Wale ambao walikuwa wanajua kiasi, lakini ni sehemu ambayo wamepata nafasi ya kusema kwamba waweze kujiendeleza. Walikuwa wanaogelea mpaka pale ameongeza speed yake. Yule ambaye nilikuwa naogelea peke yangu mimi siwezi kwenda, pengine unajua kule mbali na kule siwezi kwenda. Ulikuwa unaenda katika bichi tofauti tofauti, lakini unasema hapa ni mwisho wangu, kule siendi bwana, kwanza simjui mtu. Lakini pale uliweza kujiendeleza na kujiamini, kwa sababu unajua kwamba yupo msimamizi ambaye ni kwa usimamizi salama, kwa hiyo ninaweza kuogelea kwa kiwango ambacho ninakiweza, si ndio? Na yule ambaye alikuwa anajua kidogo, basi pale amepata kuendeleza kidogo ngazi mbele.
Lakini sasa hivi wote wawili tunavyozungumza, dada Pili sasa hivi tuko naye Chumbe, ni the only female ranger that we have in Chumbe, jambo ambalo ni kubwa sana kwetu sisi. Lakini tukasema kwa nini awe ni yeye tu, wakati wapo watu wengine ambao wanapenda hizi nafasi, wanapenda hizi kazi, wanajitolea. Kwa hivyo ndo tunatoa mafunzo kila siku. Lakini upande wa Khadija, na yeye Khadija yupo sehemu nyingine ambayo anafanya kazi, lakini ukimuuliza Chumbe imecontribute vipi katika hilo sehemu analofanya kazi, atakupa ushuhuda wake kwamba imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwemo katika grupu la Khadija na wenzake, alikuwepo yule Muhammad ambaye ni guiding ranger wetu. Yeye ni mwanaume, lakini ilikuwa ni outcome ya masuala kama haya, kama walijitolea wakapata hizi nafasi. Kwa hivyo niseme hongereni, lakini pia niliwahi kuambia, nakumbuka tulikaa juu kule, nikasema tunataka kama taasisi kuwachukua nyote nyinyi, na Mzee Hamisi pia ameongelea tena kwamba kiukweli ilikuwa ni mchakato mgumu kwa upande mmoja ama mwingine, kwamba kila mmoja anamuona mimi Bikombo, mimi Fatma, mimi Mosi. Kwa hivyo ilikuwa ni mchakato mgumu, lakini mwisho wa siku wamepatikana wawili. Hawa wawili hatujasema ni washindi, ila ni wawakilishi wa sisi sote, si ndio? Kwa hivyo kama ambavyo wametajwa, sote tukafurahi, shauku imekuwa kubwa, naamini ndani ya mioyo yetu pia tuko hivyo hivyo kwamba hawa wawili ni riski zao, ni bahati zao, lakini na sisi ambao tumepata haya mafunzo, kwanza tumeshapata faida, lakini tukumbuke kwamba tulisema huu ni mwanzo tu, fursa zinaweza kuja nyingine na zinakuja. Kwa hivyo hawa watapata internship ya miezi 3, lakini na sisi ambao tumepata haya mafunzo ya siku 5, mumo kwenye records zetu, mambo mengine yanakuja. Kwa hivyo hatujui kitu gani kinakuja baadaye, na kwa hakika nyinyi mtakuwa vipaumbele kwenye lolote ambalo linatokezea.
Nipo hapa kusema kitu ambacho ningependa tu kuambia au kuwashirikisha ambacho kilichonifurahisha na nilichokisoma Chumbe. Kwanza nimefurahi nilipata fursa ya kwenda Chumbe ikiwa kama mimi mtoto wa kike, maana mambo mengi wanafanya wanaume kwamba sisi wanawake hatuwezi, japo wenyewe tunasema tunaweza, hatupewi nafasi hiyo, lakini tumebahatika katika nafasi hiyo na mimi nikiwemo. Tukaenda Chumbe tukajifunza mambo mingi, lakini mpaka sasa hivi nilolipenda lile la patrol, kwa sababu mwanzo nilikuwa naogopa shee kwenda kisiwa, nilienda Kilwa nikawa na tera tera vile, Lakini nilipoenda Chumbe sikuogopa, sikuweza kuswim nikaweza, na pia kuna mazingira ambayo sijawahi kuyaona nikayaona. Kwa mfano kama vile vyoo vyao, maji yale ya mvua yanatengenezwa tukawa tunatumia. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama kuna bajeti fulani wanaifanya ambayo sisi huku hatuwezi kufanya kitu kama hicho. La pili pia natamani yani siku nisafiri siku za hivi karibuni nikawahamasishe wale wanaosema hey, kisiwa kile kina wanyama wakali sijui nini, lakini kwa bahati nzuri nimetembea mpaka kwa kupotea sehemu nyingine, sijawahi kumuona nyoka sijui mnyama mkali wala nini. Kwa hiyo tunatembea kwa usalama. Pia nikapata ushirikiano na watu wa kule, hawakutufanyia vitu vibaya, wametuweka tu safe wenyewe, tukaenjoy maisha. Kwa hiyo nikajifunza na vitu vingi, matumbawe, wanyama baharini wanavyoishi, kwa nini kumewekwa maboya, yani mambo yote ya Chumbe nikapata kuyafahamu kupitia nafasi hiyo nilopewa.
Nimekuja hapa nikapewa utaratibu na vile vile nimefika kule nilikokuwa ninaenda, nikajua vile vile jinsi gani kulivyo. Nilikuwa napita tu, kuna siku nilienda Dar es Salaam nikaona tu hichi kisiwa, lakini naona ule msitu ule mnara nauona ukipita kwa mbali, lakini hujui kitu gani, unaona tu. Lakini kweli nashukuru nimejifunza mengi mengi sana. Kwanza hii kuogelea, ilikuwa katika habari ya kuogelea, mimi kwanza nilikuwa naenda baharini, lakini naogopa sana kufika, yani yale maji ya kama mita moja pale naogopa, nasema nitakufa tu mie. Lakini nashukuru nimepata hii sehemu, nimekwenda na nimejifunza kuogelea. Nashukuru si haba, woga umenitoka. Kwa hiyo hapa saizi popote naweza nikaingia majini bila kutetemeka. Nashukuru kwa.
Nakushukuruni nyie nyote mliowezesha hii program ya wanawake Ranger, kuhusu masuala ya Ranger. Kusema kweli, ilikuwa binafsi ilikuwa nina hofu ya kuogelea na ilikuwa sikijui kisiwa cha Chumbe kipo vipi, na wala sijui hiyo Chumbe ni nini kabisa, nalisikia tu ilikuwa hilo jina. Lakini kwa uwezo wake Allah nilienda, nilifika ofisini Chukwani, nikafanya interview. Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa mmoja wao, nikapenya kwenye nafasi hiyo, tukaenda moja kwa moja kisiwa cha Chumbe. Mazingira yake yalikuwa vizuri sana, ambavyo yani huku tunavyoishi huku nyumbani na tunavyoishi kule ni tofauti. Mazingira ya kule yana maadili sana kuliko hata huku nyumbani. Vile vile nilijifunza kule kuogelea, kwa maana ilikuwa nina hofu sana. Nasema nitazama au nitakufa, lakini niliweza japo kidogo. Na nilipofika nyumbani, watu wa kule nyumbani binafsi tena ni watoto wa kiume, wakasema vipi, umeenda kujifunza nini wewe mwanamke? Basi tufundishe ulichoenda kujifunza. Nikasema naweza. Mwenye binafsi yangu jana nilienda pwani nyumbani, wakasema basi tufundishe, nikawafundisha jinsi ya kuogelea. Kwa maana vipi nisingeenda kule Chumbe au nisingejitokeza mimi mwanamke, wangezidi kutudharau sisi wanawake kuwa hatuwezi, lakini wanawake tunaweza.
Chumbe Island nimepata faida nyingi. Kwanza nimepata kujifunza Chumbe Island. Kwanza watu wake wana upendo, wana ukarimu. Na pia Chumbe imenifunza mambo mengi, nimepata kujua mazingira ya misituni na mazingira ya baharini. Pia nimejifunza tabia ya viumbe vya baharini na pia nimejifunza kutunza mazingira na kubagua taka mbalimbali. Mfano plastiki unaweka kwake, glasi kwake, takataka zilizopikwa. Na pia nimejifunza kuna aina ya taka kama vile mananasi, matunda yale, mafenesi yale yanahifadhiwa sehemu maalumu kuweza kusindika udongo ule unaohifadhiwa katika sehemu ya choo.
Haya, mi kwanza nilivyopata nafasi ya kwenda Chumbe, nikaambiwa kuwa naenda kuelimika, kwanza nilifurahi maana napenda kusoma, napenda nielimike, akili yangu ipanuke. Haya, ingawa mzazi wangu ulikuwa hataki, lakini nilifight mpaka nikakubaliwa nikaenda. Ehe. Kwa hiyo nashukuru nilipofika pale mazingira yalikuwa vizuri, nilivyotarajia, nilivyokuwa naambiwa mitaani sivyo ilivyokuwa. Niliona tu Kila kitu kinaenda sawa. Mazingira, napenda jinsi wanavyohifadhi mazingira. Wamenifundisha na mimi pia jinsi ya kuhifadhi mazingira nyumbani na pia kupata kuambia wenzangu jinsi ya uhifadhi wa mazingira. Na pia nimependa jinsi wanavyohifadhi viumbe vya baharini kama hizo corals na species tofauti tofauti zilizomo pale ndani yake, wanazihifadhi vizuri. Nimependa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, nimeelimika sana. Pia nilikuwa sijawahi panda mnara, nimepanda.
Nashukuru kwa kupata fursa ya kwenda Chumbe kwa ajili ya kwenda kupata elimu ya Guiding Ranger. Alhamdulillah, tulipokea vizuri ilipoletwa katika klabu yetu ya KPDO, wakatutoa sie wawili kwenda kuiwakilisha klabu yetu tukiwa kama ma Guide Rangers. Na kule kufika alhamdulillah pia tulipokelewa vizuri, hatukutarajia. Support tulioipata kutoka tangu mwanzo ofisini kwao mpaka mwisho tulipopokelewa kule ilikuwa ni nzuri alhamdulillah, wachangamfu. Pia tulipata kujifunza elimu tofauti. Tulianza kujifunza kuanzia kufanya patrol, tukaenda forest kule, mwisho tukapanda mnara, alafu tukafanya na night tour ya nani wale wadudu wanaitwa turi. Coconut trap, coconut crab. Kwa kweli nimevutiwa sana na wale wadudu.
Na katika kisiwa cha Chumbe nilijifunza mambo mengi na tulifanya vitu vingi, lakini katika kitu ambacho nimekipenda sana katika kisiwa cha Chumbe ni uaminifu kwa wafanyakazi wa Chumbe. Yaani in short, wafanyakazi wa Chumbe ni waaminifu sana. Yaani unaweza ukaacha pesa lakini wanaweza kukurudishia. Na vitu vingine pia nilipenda, kwa mfano kwenda kufanya snorkeling kule, nikaona matumbawe, nikaona samaki tofauti, nikajifunza kurecycle takataka na kuzitenganisha pia. Nikapata elimu nyingi kuhusu samaki, misitu, dawa pia nikajifunza katika kisiwa cha Chumbe, nikafanya patrol. Kiukweli nimependa sana, asanteni.
Nimefurahi kuipata fursa ya kwenda Chumbe. Mwanzo nilikuwa sijapata nafasi ya kwenda Chumbe na sikuwaza kama nitawahi kwenda. Na kitu kilichonifanya kuogopa kwenda Chumbe, maana naona wenzangu, lakini nashukuru nimeenda na nimefanya. Nilikuwa naogopa, lakini madam akanishawishi mpaka nikaweza. Katika kisiwa cha Chumbe nimejifunza mambo mingi na pia nimeenjoy.